Nasema na moyo wangu kuhusu habari ya mapenzi, kwa vihoja vya usaliti na kunifanya mshenzi. Umesahau zamani kwa kuondoka na kunipa sababu ya kuamini umbali.
Bro, vipi?
Samani,
Huoni unakuelekea?
Nasema na moyo wangu kuhusu habari ya mapenzi, kwa vihoja vya usaliti na kunifanya mshenzi. Umeisahau zamani,
niko na haraka afu nimechelewa, ndio maana hivyo bro. Samehe. Alafu mimi ni mwanafunzi mpya hapa chuo, naitwa G, sijui mwenzangu naitwa nani.
Hata mimi pia ni mwanafunzi mpya wa chuo. Naitwa Isaac.
Sawa, tuongozane basi kama utojali.
Ah, sawa.
umenishusha hadhi na dhalilika. Mwanzo nilijua we ni wa ndotoni, wa ndotoni, we ndio wa ndotoni. Mwanzo nilijua we ni wa ndotoni, wa ndotoni, we ndio wa ndotoni.
Okay, kijana wetu aliyefanya vizuri ni Prince. Okay. Prince, make what Prince. Okay. Mbele yenu hapa sio mgeni machoni mwenu. Ni mwanafunzi mwenzenu anaitwa Prince. Amefanya vizuri, anastahili pongezi. Nadhani Prince atakuwa na machache ya kuambia, atakuwa na machache ya kuongea na wanafunzi wenzie. Prince, karibu.
Asante mwalimu.
Pole sana bro. Najua unapitia wakati mgumu sana, lakini jikaze, jikaze.
Unajua mpaka sasa siamini kama Tasha anaweza kunifanyia kitu kama hiki.
Mimi nakuelewa sana bro, lakini upande mwingine hayo yote unajitekea mwenyewe. Nishakwambia sana kuhusu Erita, wai uelewi wewe,
Bro, haya ni mapenzi. Hizi ni hisia. Hisia zangu zipo kwake. Nampenda sana Tasha.
lakini hakupendi, hakupendi.
Umeisahau zamani kwa kuondoka na kunipa sababu ya kuamini umbali unanyausha. Mapenzi yako yalikuwa kama maji ya kunikata kiu na kunikosha mwili napochafuka. Kwa nini we umeivunja ahadi tena bila kujali, umenishusha hadhi na dhalilika. Mwanzo nilijua we ni wa ndotoni, wa ndotoni, we ndio wa ndotoni. Mwanzo nilijua we ni wa ndotoni, wa ndotoni, we ndio wa ndotoni.
Ninashukuru kwa nafasi hii na pia napenda kuwashukuru wanafunzi wote tulioshiriki kwa moyo mkunjufu, na pia naombeni msikate tamaa. Leo hii nimekuwa mimi mwanafunzi bora, kesho na kesho kutwa anaweza akatokea mwingine.
Mwanafunzi anapofanya vizuri, nadhani mnakumbuka tumekuwa tukifanya hivyo kwa miaka kadhaa, lazima tumpe zawadi, na zawadi yetu huwa tunatoa 500,000 cash, tiketi ya ndege ya kwenda Kenya, mapumziko pamoja na kulipia ada kwa muhula mzima, mwaka mzima namaanisha wa masomo. Kwa Prince ataenda kukabidhiwa zawadi zake mbele yenu hapa kwa idhini na mamlaka niliyopewa na principal wa chuo. Naenda kumkabidhi zawadi hizo. Prince, kiasi chako 500,000.
Asante sana mwalimu.
Na tiketi yako ya ndege. Jamani, hii hapa pamoja na risiti za muhula za ada za muhula wa mwaka mzima.
Nimeshasahau hizo zamani nilivyotumwaga na mamae, nimeshasahau hadi kusoma ya dunia naniponza, mtakacho uvungu inamae, walishasemaga wahengae, mtoto mjinga ni mzigo kwa mamae. Sasa yamenikuta
Ah, wife. Da, niko nafungua hiyo funguo, kuna joto sana. Sasa hivi kufungua na
Unahangaika, unahangaika, unahangaika.
Ah, wewe acha. Sana mama la mama.
Nipo kwa ajili yako, usiteseke. Mume wangu,
Yes, mke wangu.
uwekezaji umefikia wapi?
Uwekezaji umefikia pazuri mke wangu. Mambo sio mabaya kabisa.
Kuwa makini.
Usijali. Kila kitu kipo vizuri.
Haya, mimi nakukubali lakini unapaswa kuwa makini.
Sina wasiwasi.
Poa.
Okay, mimi nipo nje mara moja.
Haya, ngoja na mimi seti mambo.
Haya, usijali.
Na ya mapenzi kumpata ni kupenda, bibi siwezi kuishi mbali nawe, nitamwomba Mwenyezi sinitenganishe nawe, nizikwe kwa ardhi nikiwa nawe. Tamani tu sifa za mapenzi niwe nazo, kweli umejaliwa.
Wasema nini wanangu?
Elekeze mzee baba.
Jana mlizingua kinoma.
Kivipi yani?
Mimi nishawaambia ile mitaa mkiwa mnapita muwe makini.
Sema mwanangu, unajua sometime kujizima data.
Michoro tunaanza kupigiwa simu.
Hamna nani alilipanga jamaa eti kwa demu wake.
Ah. Sema kama vipi tupotezee tu, unajua hizo.
Mnazingua, yani mnazingua.
Wasema nyinyi mwanangu, nyinyi mnafeli. Jana mazingira fulani si tumeondoka na mwanangu hapa.
Mlizingua kinoma, mimi nawaelekeza.
Sema unazingua, sema hapo wazee mada tuziue tu, unajua sometime teacher anapita nini.
Alafu nasikia mwanangu.
Oh.
Wana lost kinoma, leo siku ya tatu. Tambo sijapata kitu, unaelewa.
Oa oa.
Wanangu mbona mmepoa?
Hizo mani maele mwenyewe.
Kama kaa vipi?
Hizo maele Umeadimika mwanangu, sio poa.
Ah, safi tu masisi.
Tuko hapa
kwanza,
Wachili mwanangu, unajua sasa hivi jau jau nini maticha bado wana surrounding.
Kaa babu.
Haina noma, ngoja nisikilizie nikae kwa hivyo kwa hivi.
Hivi yani.
Sawa, ngoja nimpigie Mwalimu Petro. Halo? Mwalimu Petro? Nakuomba ofisini kwangu mara moja. Ndio, kuna vijana hapa inabidi uende kuwatambulisha darasani. Okay. Bye. Wait.
Na kunipa sababu ya kuamini umbali unanyausha mapenzi yako
hivi yani.
Nakubali.
Nipeni maelekezo masisela.
Na mzigo mpya au?
Mzigo wenyewe upo yani.
Ah, chekecha babu.
Au sio?
Chekecha.
Sema hizo mimi nakubali.
Bana na lost kinoma leo siku ya tatu mzee.
Au sio?
Sijapata kitu. Chekecha chekecha chekecha.
Sasa ngoja niwapangilie mzigo hapa upo. Ila unajua nini? Da, ila safi. Ah wewe.
Hizo hizo hizo.
Sichinga kutolea hata
hizo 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 hizo.
Kwa ile hapo ni bomu.
Hizo.
Oh, sio hii maeneo ya chuo hapo.
Tia tia tia.
Nakubali.
Ah wenyewe huyu.
Oh, Sunda mwanangu weka huu?
wapi
Babu. Huu hapo ni wa Jamaica.
Ah, acha basi.
Usije ukaturusha mwanetu.
Yaani mimi kwa kukupa tu nani tazari.
Alafu juzi mwanetu amezingua, Mwanetu kazingua juzi.
usije ukavuta ujala. Yule kwanza.
Sijui mzigo ule ameukurupua wapi. Sio mkali.
Ah, wewe unanirusha.
Kweli tena mwanetu.
Sema nini male huyu jamaa anazingua mzigo wako.
Ila mimi Sijakosea.
Kweli.
Usikubali huyu. Atakuwa anatupanga huyu. Mwana hajawahi kufeli huyu. Amini.
Au unataka kunisikia vile?
Mwanetu baridi.
Unajua nini? Mimi ngoja niingie zangu hivi kwanza hivi.
Nyama mwanetu
hiyo.
Au nini?
Yaani haikatoksi. Hapo nini wadau? Kumbukeni. Kibubu kabla kijaanza na laki, kilianza na shilingi wazee.
Au sio?
Wasema nini uweni hizo?
Haina noma, kila dua.
hizo Hizo Hizo
Hizo babu. Wa kama kaa.
Nyama mzee.
Wa mimi mbele.
Wa baridi.
Wasema nini wanangu? Mwana mimi namkubali kinoma.
Ah, acha
Akija ni chekecha anatembeza.
Utaolewa.
Utaolewa je?
Ya kwende ngeneka.
Wewe mwenyewe ulikuwa na losto hapo unaongea nini?
Wangu mwamba huyu katuokoa. Mimi nilikuwa na losto kinoma.
Anaongea nini?
Tutembee.
Mimi najikataa nikapige mwenyewe.
Zetuni basi hivi chaka au vipi?
Baridi.
Good morning once again.
Morning, sir.
Are you?
We are fine.
Sawa, mbele yenu hapa ni wanafunzi wapya waliokuja kujiunga katika chuo chetu, na nitawapa nafasi ya waweze kujitambulisha. Nitawakaribisha kila mmoja kwa upande wake. Nianze na mkono wangu wa kulia huku, aseme majina yake, alafu tutaendelea upande mwingine mkono wa kushoto. Karibu.
Morning class. Morning. Kwa majina naitwa Gerard Victor Gerard, ni mwanafunzi mpya kwenye hiki chuo. Naombeni ushirikiano wenu.
Morning class. Morning. Kwa majina naitwa Isaac B. Leonard, mwanafunzi mpya wa hiki chuo. Naombeni ushirikiano wenu.
Baada ya kuwasikiliza na kuwatambua majina yao, nitakabidhi kwa kiongozi wa darasa Siara class representer Krama. Utawakaribisha, utawaonyesha sehemu ya kukaa na utawapa utaratibu mwingine kama ilivyo ada au kama ilivyo kawaida yetu. Asanteni, asanteni sana.
Nasema na moyo wangu kuhusu habari ya mapenzi, kwa vihoja vya usaliti na kunifanya mshenzi. Umesahau zamani kwa kuondoka na kunipa sababu ya kuamini umbali unanyausha. Mapenzi yako yalikuwa kama maji